Unanidatisha mwanangu, unanidatisha. Yaani kama pepo basi toka katika mwili wangu, unanichosha. Unanichosha ujue. Na kuchoka mwanangu.
Nipige. Tena ikiwezekana nipige katika ya mimba unaichukia. Uitoe kabisa. Tena hivi nimekuwa sijala. Yaani ngumi moja tu inanimaliza.
Oh, na data. Na data mwanangu.
Maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza. Ukinikosea ayo nakimbiliaga kuteleza. Huu mwaka wa dayo mimi wala sitaweza. Kwa mapenzi nilonayo sikuwa mvivu kubembeleza. Akakosa misilishui, ghafla tukawa maadui, kashikwa wapi misijui. Ay, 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 ay. Nilikuwa hata pa kushika sijui, swala ukageuka chui, ulishikwa wapi sijui. Ay, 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 ay. Jua kabisa na lamba hapa mchanga chini, huwezi pata tena mpenzi kama mimi. Jua kabisa na lamba hapa mchanga chini, huwezi pata tena mpenzi kama mimi.
Samahani ndugu yangu, hapa nimekuja kuchangisha mchango kwa ajili ya Bonge na Cheusi. Wamekamatwa kwa kosa la kuweka kigoma bila kukata kibali, hivyo hapa wapo kituo cha polisi.
Sasa kwa nini toka mwanzo mkuchangisha hela ili mkate kibali?
Sisi alitushirikisha sherehe, wala sio mambo ya kibali.
Kwa sasa hizo unachangisha hela za kuwatoa, umeshirikishana na nani?
Hapana, ni moyo wangu tu wa huruma nimejitolea. Sasa blaza, jambo la kawaida tu hili, ndio unaongea mpaka unalia. Kama mchango una, sio lazima, maana nimepita sehemu kibao huko, hata mchango hajatoa.
Kuona uchungu na kina Cheusi kuliko sisi. Nakuuliza wewe, wewe una huruma na kina Cheusi kuliko sisi? Ha? Unajua Cheusi kabla ya kuwa mwanamke alikuwa mwanaume yule? Na tuko tunavuta naye bangi maskani fresh tu, unajua wewe? Wewe unajua Bonge kabla kuwa shoga yake Cheusi yule alikuwa baharia kutoka South, unaelewa wewe?
Kaka mimi hayo siyajui, maana mimi nikiwaona naona kama vile hawana akili timamu hivi.
Sasa wewe forena unachangisha pesa za kina Bonge wewe kama nani? Ha? Wewe una uchungu na kina Cheusi kuliko sisi wewe?
Sasa blaza, jambo la kawaida tu hili, ndio unaongea mpaka unalia.
Unajua kwa nini naongea huo uchungu? Unajua kwa nini? Mimi Cheusi na Bonge walikuwa wanangu, afu wanangu kinoma noma. Lakini wote nishagombana nao kwa sababu ya demu mmoja upo humo ndani humo. Kwa sababu ya binti upo humo ndani nishagombana nao. Yaani nishapiga sana mitamo wa Cheusi. Nishapiga sana Bonge kwa sababu ya huyo demu. Afu dakika za mwisho demu kaja kunionyesha umalaya ambao sija kuona katika maisha yangu. Oya, katembea na mchizi, afu dakika za mwisho sio kutembea tukapewa na mimba mwanangu.
Toba.
Sasa Chado, unamwambia inamhusu nini? Au atakupa ushauri gani?
Wewe tuliza kipointo. Nimekukimbia humo ndani, sitaki mizozo, sitaki ng'ong'ongo, unaelewa? Ingia ndani ya nje ya kuhusu.
Lakini sasa unapiga kelele hapo, kila mtu asikie, ndo staarabu gani?
Oh, unanichanganya. Oh, ndio unanizoea. Hebu toka. Umesikia mwanangu? Oh, mahumikia nkaa mwanangu. Mambo yananitesa kichwani, umeona? Yaani nateseka kinoma noma, yaani roho yangu inaniuma kinoma. Umeona? Hapo dakika za mwisho nikafanyaje ujue? Nikaamua uamuzi faili mimi niondoke zangu. Umeona? Lakini nishapanga kila kitu sasa niondoke, nafika njiani mwanangu na ndio askari kama wote kichaa wangu, kama wote mwanangu umemtia mwanafunzi mimba. Umeona?
Nikapelekwa wapi? Kituo cha polisi. Nafika kituo cha polisi mwanangu, ile kujitetea najitetea najitetea, wakawa wananiambiaje? Oya, kesi haijaisha. Haijaisha kwa sababu gani? Oya, hii haijaisha mpaka apimwe mimba, apimwe DNA. Kama mtoto atakuwa sio wako ndo kesi imeisha, ila kama mtoto wa kwako kesi bado inaanza upya mwanangu. Nikasema oya, mimi mimba sio ya kwangu. Hajanielewa. Mimi hapo nakosa hapo.
Hapo unakosa msela wangu. Hapo unakuonea tu.
Umeona? Mimi sina kosa mwanangu, Mungu shahidi.
Sasa vipi kuhusu mchango wetu ule ndugu yangu?
Oya babu, nimekwambia wewe una uchungu kuliko sisi tuna kina Bonge. Wewe folena tu unachangisha pesa za nini? Wewe ambao unazingua mwanangu, yanakuhusu nini?
Basi naomba niende.
Potea mwanangu, usije ukafia kwenye mikono ya watu. Potea kicha wangu. Hapo siku nyingine niko naongea ongea na watu zangu huko nje, usiingilie. Hakuhusu. Hakuhusu kabisa, kaa mbali.
Sawa.
Na humu ndani iwe mwanzo na mwisho kuingia. Sitaki uingie tena siku nyingine.
Sawa.
Nisikilize. Yaani iwe mwanzo na mwisho kuingia humu. Hata usikie Chado anaumwa humu, sitaki uingie. Unanielewa?
Sawa.
Ona akili wewe. Kwa mimi kila ninachoongea unajibu sawa.
Sasa Chado, mimi niseme nini jamani? Kila ninachosema nakosea. Mbona nichukia?
Sio nakuchukia, kwani lazima uongee, si ukae kimya? Basi baridi haina noma. Baridi, kaa mwenyewe humu ndani. Wewe nyumba si umejenga wewe? Kaa peke yako. Kaa mwenyewe sasa, mwenye nyumba kaa. Kama mambo ya kijinga ujue.
Sasa unaenda wapi jamani? Mimi sijamaliza kuongea na wewe Chado.
Naenda wapi? Yaani bora nikatafuta sehemu ya kumalizia hasira. Yaani nikikaa naye ndani nitakuua. Na nikirudi nisikukute.
Mmoja Bonge, mwingine anaitwa Cheusi.
Ndio wapo.
Ni kweli wapo. Lakini kitu ambacho kinahitajika zaidi ni faini.
Hey! Umenitisha sana. Faini tena babangu, mimi nikajua nikija tu hapo wanatoka. Haya sawa. Hiyo faini ndo shilingi ngapi mzee wangu?
Faini kwa kosa ambalo umelifanya ni 200,000.
Hapana babangu, hela nyingi sana mshikaji wangu. Yaani hata kama ndo mtu wa kutoka mshikaji zangu ndo 200,000. 200,000 wazee. 200,000. Sheria ziko wazi wazee wangu, sheria ziko wazi. Na mimi naongea hapa, umeona eh? Kama utachukulia nini, sio mimi na kelele sawa, niingizeni. Ila mimi nanyoosha wanangu. Hizi kesi zenyewe mwanangu mpaka zifike mahakama ya jiji. Lakini hapa kweli kituoni manake yani mshamtuhumu, mshamhukumu, yani mahakama hapa hapa wanangu 200,000. Sio kweli wanangu, tuongee tu wanangu, tunafanyaje kwenye hilo? Au vipi? Kama ngumu fulani hivi wanangu. Ah, basi sawa. Fresh, nimekubaliana na nyie. Si tulichangie taifa mapato au vipi? Nipeni control number nilipie. Sinkilipia hapa pia kuna mambo ya risiti. Wanajua mimi makosa haya mambo ya mahakama ya jiji wanatoa risiti nini, wana control number, mtu analipia anatoka. Eh? Nipeni control number.
Huyu hapa anaitwa Master, kwenye AK yake anaitwa Chado Master.
Oho. Kwa hiyo wewe unataka kuifundisha serikali jinsi ya kufanya kazi. Okay. Kama unataka twende mahakamani, tutawapeleka hao tena sasa hivi, haichukui muda.
Sasa mambo ya mahakama yamekujaje tena? Mbona ghafla mwanangu? Mbona ghafla? Basi baridi, twendeni. Twende baridi, tukalicheze huko huko mahakamani. Lakini tujuane kabisa hapa tunapotezeana muda. Huu muda tunaupoteza hapa. Kwa sababu sasa tutafika mahakamani mmewakamata na ushahidi. Kwa sababu unapojua mimi mtu ili akamatwe aonekane na kosa, lazima mkamate na kidhibiti. Kama wanavyosemaga wale si wacheza pulu si kitu gani kule asubuhi wakiwa wanakamata wanacheza kama mtu kaamka tu anaenda anacheza pulu. Si wanakamataga na miti. Si wanakamataga miti. Wanakamata kete. Pulu zito. Afande huwezi kubeba lakini wamewakamata na miti. Si ndio? Wanaokunywa pombe si wanawakamata na pombe. Eh? Iko chumba chenu chote mmejaza mambo ya ushahidi humo. Ah, ushahidi unao? Goma kubwa lile Cheusi alikuwa anapigiwa lile. Unao? Tutapoteza muda babangu huko. Huko tutapoteza muda. Alafu hawa watu hawana ndugu mwanangu. Umeona mpaka mimi nakuja hapa hawana ndugu. Huyo hapo mmoja kalelewa na nyani, mwingine kalelewa na nani? Na mbwa. Yaani watoto hao Bonge na Cheusi kama wale watoto wa Tarzan wale wanaolelewa porini. Yaani mimi tu zamani ndo nilikuwa na huruma na kanao pamoja, lakini wamekengeuka. Sio wanaenda kwenye upinde kidogo. Lakini bila hivyo mi hawa marafiki zangu. Sio unaelewa? Tusaidiane wanangu. Tusaidiane bwana. Yaani umeona usingekuwa afande labda ningekuwa mimi afande. Vitu vidogo tu mtu vinamfanya asiwe afande, lakini mimi ndo ungenikutamia hapa ningekusaidia mwanangu. Tunafanyaje? Inaeleweka. Kuingia polisi bure, kutoka na hela. Mwanenu mna miteni. Ongeeni hapo. Tunafanyaje?
Yando akili yake inalodi utata, ukitaka dakika 2 hata 6 anakupa.
Sikia. Huyu ana maneno mengi sana. Kwa hiyo nenda kamaliza naye huko nje. Sijui unanielewa.
Sawa.
Mission Impossible. Kubwa kampenda mtoto, mtoto na changamoto, mtoto
Konge.
Njoo.
Aha. Huyu katufundisha. Siku nyingine tunabeba kila kitu. Kumbe tumefeli kidogo tu. Okay, sawa. Nimeweka kichwani hiyo.
Fresh. Imekaa sawa. Kato.
Sawa. Sihitaji kelele.
Yaani basi tumetulia mjani.
Ya mahakamani imefika.
Kitengo baba. Kitengo baba. Asante sana baba. Asante sana.
Ah, nyanyuka bwana. Nyanyukeni nyie vipi nyie? Vipi?
Baba, nikwambia tu sisi tunakushukuru. Tunakushukuru sana baba. Ila mimi kitu kimoja bwana Bonge, mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Afande Masalia yupo ndani.
Ah, wewe. Ah, wewe ndo kituo chake cha kazi. Usichanganyikiwe.
Hapana Kitengo baba.
Wewe usikilizeni. Hapa ni kituoni. Afu isitoshe huyo afande Masalia mnamsemea nyinyi, yule kaua.
Ah, nasikia. Sina mwanasheria. Usijichanganye kesi zingine mtu kaua huko nani. Wewe hapo kutikisa makalio tu kwenye kigoma umekamatwa. Hivyo vingine baba viache. Unaelewa? Si umeandikisha hapa vitu vyako umenani? Chukua vina vikaratasi vyako si kitu gani muondoke.
Afande.
Alafu kingine nimetoa 400,000 hapa. Tutajuana vipi tunalipana huko mtaani sio nini? Tutajuana. Na kingine kama bado mnahangaika mama Masalia mimi utanikuta.
Tunaondoka wote. Kitengo.
Kamanda.
Wala sitaki makelele.
Sawa kamanda, nipatie vitu vyangu kamanda.
Kitengo.
Nakuja baba.
Kitengo.
Wewe bonge, chukua vitu vyako.
Please. Vipi mbona tembea mikono unaitupa tupa? Shida nini?
Yaani wewe acha tu. Kuna mchongo nimepata Uingereza rafiki yangu. Mchongo mkubwa sana yani. Lakini sasa changamoto ni moja, Kiingereza. Yaani natafuta kila njia ya kujua Kiingereza.
Prince, hivi ni kweli mpaka leo unakosa mchongo wa kwenda Ulaya kwa sababu tu ya kuongea Kiingereza? Hivi hujapata habari za Ticha Zungu?
Ticha Zungu?
Ticha Zungu, hiyo ni application inayofundisha Kiingereza kwa kutumia Kiswahili mtandaoni.
We.
Anakufundisha Kiingereza ndani ya miezi 3, unajua na unaendelea kufanya mambo mengine. Na kwa sasa kila mtu anamkimbilia Ticha Zungu kwa sababu ndani ya application kuna watumiaji zaidi ya 300,000. Kasoro wewe tu. Na ni application namba 1 saizi kwa elimu. Na Ticha Zungu atoi cheti. Kujua kwako Kiingereza ndo cheti tosha.
Kwa hiyo wao wanawapatia wapi hao?
Ni kazi rahisi sana. Kupitia simu yako unaweza kudownload application ya Ticha Zungu ukajifunza Kiingereza online. Yaani ni kazi nyepesi kabisa Prince. Haya bwana.
Haya bwana, haina shida nitawatafuta. Ticha Zungu hawa lazima nawatafute. Yaani mchongo wa Uingereza nikose? Ah we.
Nahangaika kukutafutia, usiniache, usiniache. Nahangaika kukutafutia, usiniache, usiniache. Unajua mimi na kesho siku silali, hiyo yote kutafuta salali. Unajua, unajua, najua, unajua, najua natamani tufike mbali, niachane na kazi ya usadali. Najua, najua upendi, najua ndo vile nakupenda sana, ndo maana napambana, riski iwe juu iwe chini, ni vile siwezi kudanganya, riski kwako pana, iwe juu baby iwe chini. Napokupa kidogo kitunze, usikipuuze. Yaga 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 yaga, nipatapo kingi basi jifunze, ukitunze siku nyingine vagaragaraga. Oja nahangaika kukutafuta.
Ah, mjomba nao unapika pika hapa. Lakini mimi bwana sija kula. Tukio lililotokea nadhani wewe unalijua na ulikuwepo. Wote tulikuwa tunashughulika katika kukata mauno pale katikati pale. Si ndio? Sasa hapo unaponiona mimi nimekuja kama afisa mchangishaji. Ndugu zetu wamekutwa na maafa, yale ni zaidi ya mafuriko. Hivyo basi mimi kwa huruma zangu nikasema hapana. Kwa kuwa nimesomea haya mambo ya kuchangisha changisha pale UDSM pale, nikasema ngoja nipite nyumba kwa nyumba, mguu kwa mguu, mpaka nipate hela ya kwenda kuwekea zamana.
Umenipata hapo sijui? Hivyo basi, wewe ukiwa kama mdau ulikuwepo katika kunyumbulika pale, ndugu yangu, naomba mchango wako nikuandike jina ili tuweze kupata pesa ya kuwatoa ndugu zetu polisi.
Mjomba, hivi nani asiyekujua wewe? Uchumi wako ukiyumba kidogo tu unaanza kupita na daftari, unajidai unachangisha changisha, kumbe unataka uweke mambo yako sawa. Sasa nikuulize swali, we nani amekwambia uchangishe? Au kuna ndugu zake wamekwambia uchangishe?
Ukitaka kujua kwamba nani kanituma, utasubiri sana. Mimi nimeamua kujituma mwenyewe ili niweze kuwasaidia wale vijana wenzetu. Wewe ulikuwepo katika kukata mauno pale. Haya, mbona hujaweza kulihangaikia hili swala? Unasubiri nani aje kwenda kuwasaidia wale vijana kama sio sisi wenyewe? Na kama unavyojua wale ndugu hawana, lazima tujitoe sisi kwa hali na mali mpaka tuweze kuwatoa kituo cha nini, cha polisi.
Siwezi kukupa kwa sababu we ni janja janja nyingi. Kwa hiyo nenda.
Aha. Jina lako naweka katika kitabu changu hapa cha watu wasiotoa ushirikiano katika jamii. Yaani wewe ukipata tatizo lolote hatukusaidii.
Unajua mimi na kesho siku silali, hiyo yote kutafuta salali. Unajua, unajua, najua, unajua, najua natamani tufike mbali, niachane na kazi ya usadali. Najua, najua upendi, najua ndo vile nakupenda sana, ndo maana napambana, riski iwe juu iwe chini, ni vile siwezi kudanganya, riski kwako pana, iwe juu baby iwe chini, napokupa kidogo kitunze, usikipuuze. Yaga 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 yaga, nipatapo kingi basi jifunze, ukitunze siku nyingine vagaragaraga. Oja nahangaika kukutafutia, usiniache, usiniache,
Karibu.
kukutafutia, usiniache, usiniache, udede.
Samahani, umenikuta bado sijaondoka, ila niliona nguo chafu nyingi kwa nikaamua nikufulie.
Asante. Unaweza kwenda nyumbani kesho aishwe.
Tumemaliza mitihani, nimemaliza shule na nyumbani naishi mwenyewe. Kaka ameniacha, bado sijajua jinsi ya kutafuta hela, hivyo nikisikia njaa inanilazimu kwenda kwa dada Mangwengo, ila kama ikinishika aibu huwa nalala na njaa. Mbona nasikia kizunguzungu? Mungu Mungu,